Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kuchangia juu ya jambo hili mahususi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahali popote duniani fear, hofu huwa inaua innovations. Hatuwezi kuwa na mipango yenye stability kwa kiwango cha hofu ambalo taifa hili linayo sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wote wa ngazi zote kuanzia wenye viwanda na traders wana hofu kubwa sana katika taifa hili kwa wakati huu. TRA sio rafiki, task force ambazo zinaundwa kwa ajili ya wafanyabiashara sio rafiki, attitude ya TAKUKURU dhidi ya wafanyabiashara sio rafiki. Mheshimiwa Mpango, ungefahamu ni capital kiasi gani inahama katika taifa hili sasa kwenda mataifa ya jirani, unge realize kwamba mipango hii inaweza ikaja kuwa ni migumu sana kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haiwezi kusurvive bila wafanyabiashara kuwa na peace, kwa sababu mbia namba moja anayesaidia serikali kusurvive kibiashara, kusurvive katika masuala ya kodi, mbia namba moja ni serikali wa mfanyabiashara. Mwenyekiti, leo ukienda kwenye madini, ukaenda kwenye korosho, ukaenda kwenye mbaazi, ukaenda kwenye samaki, ukaenda Kariakoo, ukaenda kila mahali, wafanyabiashara wana hofu. Wana hofu kiasi cha kwamba wanaanza kuallocate biashara zao kwenye mataifa mengine. Sasa leo mwenyekiti, hali ni mbaya. Hakuna mtu mwenye uhakika CCM ama Chadema ambaye akiamuliwa kesho kupewa kesi ya utakatishaji fedha ama uhujumu uchumi atakuwa salama. Kwa maana hiyo sasa hali inazidi kuwa mbaya, huku chini purchasing power imepungua, biashara zinakufa, biashara za watu zinakufa, watu wanashindwa kulipa ada, maisha yanakuwa magumu. Ili mfanikiwe katika mipango hii, rudisheni confidence ya wawekezaji na wafanyabiashara. Fanyeni watu kuwa na amani. Kuwa tajiri sio dhambi. Wacheni yale mambo ya kusema kwamba matajiri wataishi kama shetani. Tajiri akiishi kama shetani, maskini ataishi kama mtoto wa shetani, kwa sababu maskini anakuwa middle class wakati upper class inaongezeka. Sasa watu wanateseka, watu wanaumia, mnapeana kesi ajabu ajabu zinafunguliwa, watu wanatishwa, kila mtu amekuwa ni mbabe, mawaziri hawana confidence maofisini, makatibu wakuu hawana confidence maofisini. Nchi itaendeshwaje? Nchi ili ifanikiwe haihitaji PhD peke yake, haihitaji dokta peke yake kuwa waziri, inahitaji confidence na creativity. Haipo katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpango, haya mambo nakuambia ni kweli. Rudisheni confidence kwa wafanyabiashara. Mwenyekiti, mimi nilikuwa kwenye msiba Kenya. Kenya. Nimekaa kwenye msiba, watu wakujua mimi ni mbunge. Watu wanasema, gavana wa Kenya anasema capital inaoshift kutoka Tanzania kwenda Kenya kwa siku is amazing. Msipozuia mambo ya kukamata watu na dola 9,000 mkawapa kesi ya utakatishaji, mimi nikiwa nazo za kwangu nyingi nitazipeleka Namanga. Nikiwa nazo za kwangu nyingi nitazipeleka Zambia. Kwa hiyo mwenyekiti, haya mambo ya kuona matajiri.
Asante, asante sana.